Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Let me ask you a question kuhusiana na video ambayo unaitazama. Hivi unadhani vitendo ambavyo vinazungumzwa kwa hivi sasa kuhusiana na Diddy sijui kulawiti watu, hivi unadhani vinaweza vikaisha kama jamii yenyewe inakubaliana na vitu kama hivyo hapo? Okay, siwezi kusema kwamba Diddy amehusika sana ama ni ukweli kwa sababu sina ushahidi wa kutosha wa kuona hizo vitu, lakini tazama video hii hapa. Hawa ni wanaume ambao wanadansi wakiwa happy na tabia kama hii hapo. Lakini hii video ambayo unaitazama hapa ni ya Burna Boy. Burna Boy yeye amekanusha kwamba yeye hajawahi kuwa karibu na huyo mtu, yani amini Diddy hajawahi kuwa karibu, maana zilizuka story kwamba Burna Boy amehusika sana kuwa karibu na Diddy na hata hizo Grammy zake ni hivyo, lakini amekanusha. Lakini nimekuletea video hapa nyingi sana uweze kuzitazama. Ni video kama tatu hivi ya Burna Boy, hii hapa akizungumza, lakini video nyingine ikimuonyesha Burna Boy na Diddy ambapo amekanusha, amekataa, lakini video inayofuata na kuonyesha Burna Boy akiwa na Diddy wakienjoy, anamshukuru, anafurahi. Sasa ndio watu wanajiuliza maswali, hivi ni kweli Burna Boy anachoongea ni ukweli ama anaogopa watu? Lakini video inayofuata ni video ya Diamond Platnumz akiwa kwa Diddy, imevuja sasa video ambayo ni ya Diamond Platnumz, Lukamba wakiwa kwa Diddy na wakina Swizz Beatz, party ikifanyika pale. So I want you to watch everything here kwa sababu nikiendelea kuongea kama unavyotazama hapa unamuona kabisa Burna Boy ndio huyo akiwa anamshukuru Diddy, na Diddy ndio huyo amemshika mkono na Burna Boy ndio yuko kwenye compound ya Diddy na yeye anafurahi wakiwa na Diddy wanafurahi, akimkaribisha kwenye hood, kwenye hiyo issue yao ambayo tayari Burna Boy ameingia ndani. Ndio huyo hapa, hata yeye mwenyewe anaongea akifurahi. So hizi video zote nitakuwekea hapo mwisho uweze kuzisikiliza vizuri, lakini pia ukiachilia video hiyo ya Burna Boy na Diddy kama unavyowatazama hapa, mwanangu wakienjoy wakiruka ruka, Burna Boy anafurahi mbaya, yani yuko happy kuingia kwenye hiyo gang ya kina Diddy. Lakini hii video unayoitazama hapa ni video ambayo unamtazama Diamond Platnumz akiwa na Lukamba, especially Lukamba ndo alikuwa anachukua chukua video, na huyu ni Swizz Beatz kama unavyomuona, lakini also hapa utamuona Akon ndo yule pale akiwa amesimama, na ukumbuke kuna time ambayo Akon alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz wakistory nini vitu kama hizo hapo, hata wakichati, lakini huyu hapo ni Diamond Platnumz kama unavyomtazama. Haya mavazi nadhani aliwahi kuyaposti, lakini hakuweza kuposti yalikuwa ni kwenye issue gani. So kupitia hapa Special For You TV, haya machache tu ambayo mimi nimekuletea hapa, umeyatazama. Lukamba na Diamond Platnumz ndo hawa hapa, na wale mademo wako pale nyuma bana, na hii ni listi ya watu wote ambao wamehusika kwenye party ya Diddy. Hii ni number one. Sasa listi hii hapo ni refu sana, naweza kukusomea, lakini watu ni wengi sana ambao wametajwa humo ndani, wamo kwenye listi hiyo ya Diddy. Sasa je, watu watapona kweli? Yaani karibia maselebu wote, watu maarufu wote walihusika kwenye party wametajwa kwenye hiyo listi, wacheza basket, wacheza football, wacheza tennis, wacheza golf, wote wamehusika. Sasa je, kuna mtu atapona? Drop your comment hapo chini. Jina langu Jack Special kutoka Special For You TV kukuletea updates. Asante sana.